Acid Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya
Jana akaunti ya mabao kaifungua bwana, baada ya kumsema sana nyota kama vile kaisafisha jana pale.
Nyoka wakibisa ukisahau kumtoa meno wakati mwingine anaota meno, lakini ukiangalia magoli yale hata mimi na score tu yale.
We mzee Masatu wewe.
Bahati mbaya wewe hujawahi kuniona mimi.
Enzi zako sasa.
Mimi sio wenzangu, mimi kwanza nataka nikaombe mechi moja hapa za nani
Wapi Kaunda au?
nani Salto ni wale au za nani za Ramadhani hizi.
JK hapa.
Nataka niombe kidogo.
Hapa JK hapa.
Hapa JK nataka nijaribu kuona. Karibu ni rafiki yangu mimi. Mimi nikianza kumpigia simu mimi ananipa nafasi nitacheza. Alafu
Upepo nao, upepo nao.
brother, mwenyekiti atufanye mazoezi. Sisi tunakimbia kila siku brother sisi.
Wewe kama una CD yangu mimi unaweza kunisajili leo hii.
Huku sasa tusajili.
Mwenyekiti anasema kama tuna CD yake. CD iko wapi?
Tutatengeneza tuwape. Lakini ukweli ni kwamba tujaribu kuangalia, tuache maneno ya bla bla mitaani wala magana nini. Waarabu wanajua mpira. Wala usitaki kudharau. Wala maneno yanayopotoshwa kwamba zui Simba zui anafanyaje namna gani. Simba ni mzoefu brother. Mashindano Simba anaunguruma tangu 70 na kitu anaunguruma katika mashindano. Yanga yupo. Hapo nakwambia umechukua ubingwa mara nyingi zaidi. Ubingwa mara nyingi zaidi umechukua, umefanya nini? Tusimbeze Simba, tumpe haki yake. Tusiwe kama shetani. Tusubiri tukae kwenye mbuyu jua linawaka tuanze kutafakari habari za Mungu, kweli Mungu yupo. Tukubali moja kwa moja Mungu yupo. Yanga akubali tu kwamba Simba ni kubwa. Kwani atakufa?
Wanasema Guede amefunga na ni salamu kwa CR Belouizdad, mchezo ambao wanao Jose.
Sasa ngoja kutengeneza blaza golikipa kakaa pembeni, mtu anakwenda dumbuka kama kwenye mbizi, kama unaongea kwenye simple. Uko peke yako, ugusi na beki yoyote, upate msukosuko. Afunge goli gumu kama la Freddy. Golikipa kakaa kwenye engo kapeleka pale, ukiinama kiuno umekata. Tunataka magoli kama yale magumu. Magoli mimi nafunga tu blaza. Basi utakuja utakuniona, njoo one.
Mimi nitakuja je.
Njoo. Ama ngoja kuona chupa tu kwenye wewe mwenyewe una beki una nini? Mbona mengi tu yale?
Augustine Okrah, namna ambavyo unamtazama unaona kwamba Simba ilimwacha kwenye muda ambao haukuwa salama sana kwa upande wako.
Mimi sitaki kumbeza yule jamaa. Yule jamaa mimi sitaki kumbeza hata kidogo. Siwezi kumhesabia kwa mechi ile, lakini namheshimu sana yule bwana. Okrah ni mchezaji. Ukisikia winga natural ambayo haihitaji beki pasi ya mtu, yule jamaa uwezo huo anao.
Ni mnyumbulifu.
Anajua sana mpira yule jamaa. Yeye sitaki nimkosea adabu yule jamaa. Namheshimu.
Okrah Magic.
Namheshimu sana yule bwana. Sitaki nimvunjie heshima yake.
Inaweza ikawa ni sajili ya maana zaidi kwa Young Africans.
Sana. Sasa kama atajirekebisha yale ya mwanzo ambayo aliyokosea Simba, akaamua kujisaisha katika Yanga, atacheza. Ni mchezaji mzuri.
Na lolote linaweza likatokea.
Na zote zinaweza kutokea. Yule bwana mimi namheshimu sana. Sitaki kumbeza hata kidogo yule jamaa. Katika sajili zote Yanga alizofanya, ile ni best. Yeye sitakuwa mnafiki katika hilo. Yule jamaa mimi namkubali, anajua mpira.
Na atawaofa kitu kwenye mechi dhidi ya Waarabu.
Anajua. Nasema kama atajisaisha makosa aliyoyafanya Simba, akaachana nayo, akaamua sasa kurudi kufanya kazi, atacheza mpira.
Na wengi husahihishwa kwa pale ambapo wamekosea. Nasema makosa husahihishwa kwa pale
Anajua mwenyewe, anajua yeye mwenyewe sasa nini kilichomfanya Simba asicheze mpira, akaenda kwao akacheza mpira, amerudi Yanga kwa kujisaisha kwamba je, nilikosea ama utaona. Lakini kwa huo mchezaji Okrah ni mchezaji mzuri. Mimi sitaki kumbeza kabisa hata kidogo. Sitaki kumkosea adabu hata kidogo jamaa, kwa sababu namheshimu.
sajili ya maana. Balaa hapo Guede bado
Ah, yule mchezaji hamna blaza mle.
Sasa unaona sisi zote zimetoka kwa Okra zimeenda pale.
Ndio katengenezewa, lakini kutakuwa na maelekezo pale pale kwenye beki. Blaza muwezi kuruka hata kichwa, mpira kuruka kichwa ile. Hata kumdisturb beki tu nani striker mnashindwa. Peke yako. Kama uko chumbani, peke yako. Yeye kwa mfano kama unaweza kukosa. Ah, sasa
Hata kama huna huo utaalamu utapata.
wakufanyaje?
Manaweza ukaenda bila kupimwa ikaenda nje.
Hivi inahitaji utaalamu ile. Ya kufanyaje?
Si unaona
Ah. Njoo niangalie mimi pale, utastarehe sana. Wewe njoo niangalie mimi, utastarehe sana. Hivi ndio vya kawaida rafiki yangu.
mpira mchezo wa namba, tunaona jana Zawadi Mauya ni kama vile mchezo ulimkataa kwa namna moja au nyingine, ni kwamba tayari umeshamtupa mkono.
Hapana. Hapana. Unajua mpira miguu huwezi kuwa vizuri tu kwa 100% kila mechi. Tunaona kina Ronaldo kuna siku nyingine wanakuwa out of the match, tunaona kina Messi. Yaani mpira unategemea namna gani? Kuna siku tu game inaweza kukubali, kuna siku game inaweza kufanyaje? Lakini mchezaji mzuri zaidi kwa wachezaji wetu wa ndani ni mchezaji mzuri. Inatokea bahati mbaya. Na bahati nafikiri watu walikuwa wanaangalia wananiambia Zua aliumia kumaliza. Hakumaliza. Nafikiri alipata injury. Sasa mechi kama zile mimi siangalii. Naangalia kwenye simu yangu asubuhi na namna gani vipande wanavyoposti.
Unajuaje yale mabao aliyofunga nani?
Mimi naangaliaje vitu vya namna hiyo?
Sawa.